Kama milioni 45 ndio ijenge boma, kwa nini mmetumia milioni 51?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na
Wewe ni mtaalamu?
sio mtaalamu.
Wewe ni mtaalamu? Mbona ajibu swali la kitaalamu sasa? Mpe mtaalamu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni kweli anachokiongea hapa, lakini haitatumika yote kwa sababu kazi zilizobakia hazifiki milioni 6. Kwa kazi zilizobakia ni kumlipa fundi hizo za ngazi mtelezo na zingine tushamlipa. Kwa hiyo ikibakia kidogo itabakia kama milioni 3, hii ikatumia kujenga vingine, lakini haitatimia yote kwa sababu tushamlipa topo boy.
Kwa hiyo milioni 53 umetumia. Milioni 53 kutoka 45 ilikuwa ngapi ziada? Milioni 8. Kwa nini milioni 8 ilikuwa imeongezeka?
Hapo Mheshimiwa Mwenyekiti
Mimi nauliza maswali kutokana na maelezo yako sasa.
ndio na ndio na kutoka
Si ndio? Umeniambia jengo kuanzia msingi mpaka boma milioni 45 kwa mahesabu yenu.
ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini nachojua mimi kwa hesabu ya serikali ni milioni 50, maeneo yote nilipopita. Nyinyi mmefanya 45, kwa washukuru. Sawa sawa? Sasa kama ni 45, umeona?
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na nyinyi mpaka mkimaliza kwa mshatumia 53. 53 kwa 45 pana milioni 8 ya ziada. Kwa hiyo nini milioni 8 ya ziada hapa imeongezeka? Swali langu.
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwa sababu kipindi kile tunaandaa makisio yetu ilikuwa hiyo, lakini kutokana na mabadiliko ya bei kuna vifaa ambavyo vinabadilika kila siku wakati kwenda dukani.
Kwa mfano
Mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, nondo ambayo tunazinunua sasa hivi, kipindi kile tuliweka makisio tuliweka 22, lakini sasa hivi tunanunua 24,500 kwa site. Lakini hata kipindi kile tunaweka kokoto tulikuwa tunanunua 260,000, sasa hivi hapo 280,000 kulingana na soko sasa, kwa pamoja na saruji.
280,000 mnanunua wapi kokoto? Mimi natoa kokoto Kimara naipeleka Pangani kwa 270,000. Nyinyi kutoka Kimara mpaka hapa 280,000 mnatoa wapi bei hiyo? Hapo ndio pesa serikali inapopigwa.
Na kingine Mheshimiwa
Hapo ndio fedha serikali inapopigwa, kwa sababu 10,000 hawa wananchi hawa yaani hawajui kitu, wanachohitaji wao ni kuna bomba la jengwa tu, kuna zahanati inajengwa. Ushanifahamu? Wakiamini kwamba uongozi wao upo, wakiamini wataalamu wapo, watafanya kitu kilicho sahihi. Mwenyekiti, nitoe maelekezo, kaeni, fuatilieni fedha yote iliyotoka, muone imetumika kama ilivyopaswa. Kama 280,000 amelipwa mwenye lori ya kuweka kokoto, lazima awe amesaini, si ndio? Na iwe ni ukweli, na njia ya kumbana kujua ukweli mwenye lori kaleta hapa kwa kokoto 280,000, mwenyekiti wewe unajua jinsi ya kufanya, kwa sababu hainiingia akilini watu binafsi tununue kokoto kwa 270,000 halafu serikali iuziwe kwa 280,000. Hiyo haingia akilini, na lazima mtatueleza kwa nini. Shana vizuri hilo moja. Kila pili, hizo nondo za kutoka 22,000 ilikuwa shilingi 22,000 ngapi?
22,000 sasa hivi ni 24,500.
24,500. Tuone ni nondo ngapi zilizoingia hapa, alafu hiyo ziada 2,500 tufanye mara hesabu ya nondo zilizoingia hapa, ili tuone na kwenye kokoto na kwenye mchanga huko kote huko bei zilivyopanda. Tuone hapa mchanga lori ngapi umeingia, tuone kokoto hapa kiasi gani zimeingia, nondo kiasi gani zimeingia, halafu tufanye hesabu kimoja baada ya kingine, tuakisi milioni 8 ni kweli au imekwenda kwenye mifuko ya watu wachache. Taarifa nilizonazo mwenyekiti, hapa kuna hela inapigwa hapa. Mkurugenzi anahangaika kufuata maelekezo ya chama kutoa fedha ya serikali, ameleta hapa, halafu kuna watu wajanja wachache kabisa ni hapa manyang'anya manyung'unyu katika mifuko ya watu. Mimi niwahakikishie kila aliyekula fedha hii atatapika mchana kwa upe kabisa, hatuwezi kukubali. Kula fedha hizi ni kuwarudisha wadau wa maendeleo wanaotuchangia nyuma, kitu ambacho Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukubali. Watu wanaotoa fedha zao wangeweza kuzitumia katika mambo yao mengine kwenye familia zao. Uhitaji wa halmashauri kwenye huduma ni mkubwa sana katika maeneo yote katika wilaya ya Pangani, lakini mpaka waliamua kuleta hapa ni namna walivyoona wananchi hawa walivyolalamika, acha tuache maeneo mengine tupeleke hapa, kwa sababu wananchi wa Mwembeni wanatembea kilomita 8 kwenda na kurudi kufuata huduma ya afya, wanatembea kilomita 7 kwenda na kurudi kufuata huduma ya afya, acha tuwapunguzie adha hiyo. Mkurugenzi anajitahidi maskini, kaja hapa Pangani ana nywele kichwani, Sasa hivi anatoka upara kwa sababu ya kufikiria zahanati ya Mwembeni.